How's it, good people? I hope you all keeping all right. I believe there are lots of us who are trying to keep up with the Linda Mwananchi team. Yesterday they were in Bungoma, and I am not sure how many of you caught on to what happened.
Harambee! Harambee! Nione jeshi la Sifuna, nione jeshi la Sifuna. Hapa ni wapi? Hapa ni Bungoma kweli? Sijaamini.
Watch this video excerpt closely and let me know what your thoughts on the comment section.
Nani? Nyinyi ni nani? Wale ni nani? Wale ni nani? Tutashikana na Sifuna, tukimpeleka juu, Babu Owino atakuwa gavana wa Nairobi 2027. Na tunasema ni Babu kwa sababu, na bila Babu ni, bila Babu ni, pale nyuma, bila Babu ni, hapa mbele, bila Babu ni, na baada ya baba ni, na hata bila sababu ni. Asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi hii.
Hebu patia gavana Babu Owino. Mupatie support, mupatie support, mupatie support ya Babu Owino. Sasa tunataka kuwaletea gavana Wycliffe Wafula Wangamati, kiboko ya Moses Wetangula.
Well, if you look keenly, you will notice that Babu was somewhat disgruntled. Someone tried to grab the mic from Babu Owino because you can see he was still not done or probably wanted to carry on with the program. He got visibly angry and bitter, and you can see Edwin Sifuna standing up. What do you think happened there? I'll be dropping a separate video soon to break down the underlying supremacy battles beginning to surface within the Linda Mwananchi faction.